Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Kweli mimi nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Sema Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Imba Yesu, Yesu, oh Yesu, ahadi zake za kweli. Imba Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Oh Yesu, Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Ahadi zake kweli, ahadi zake za kweli, ahadi zake za kweli. Usife moyo, ahadi zake, usikate tamaa, ahadi zake, usife moyo, Mungu yuko. Usife moyo, Mungu yuko. Ahadi zake za baraka, ahadi zake za uzima, ahadi zake za amani, ahadi zake za furaha. Usife moyo, Mungu yuko. Usikate tamaa, Yesu yuko. Oh, ahadi, ahadi, oh, ahadi za kweli. Ahadi zake za kweli, ahadi zake ni za kweli. Usikate tamaa, Yesu yuko. Uliye mjane, Yesu yuko. Usiye na mwana, Mungu yuko. Kweli ahadi, ahadi, kweli ahadi za kweli, kweli ahadi za kweli. Shangwe kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni shukurani kubwa kwa Bwana Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
So it's great gratitude to the Lord God of the founder mother in his servant.
Ametulinda, ametupa kulala, ametuamsha, ametuleta mbele za mtumishi wake.
He has secured us and given us a good sleep. He has woken us up. He has brought us before his servant.
Kuna neno kubwa sana ambalo tayari Mungu ameliweka ndani ya mtumishi wake.
There's a very great word indeed that already God has set in his servant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ni siku ya Jumapili, siku ambayo ni siku ya kuabudu.
This is a Sunday, a day to worship, that is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya kuabudu.
A day to worship.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu na tumsihi Pastor Lucas Ochieng atufungulie ibada kwa maombi.
So without wasting time, we bow down our heads and we ask Pastor Lucas Ochieng to start the service with a prayer.
Karibu baba.
Welcome.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, Mungu uliye ndani ya mtumishi wako. Asante kwa sababu Bwana tayari umeweka neno ndani mwake. Baba, ukatuajalie Mungu kumsikiliza Bwana ili tufae, e Mungu, maana nina hakika Bwana waenda kutumia mtumishi wako kama ulivyopanga, kama upendavyo wewe. Baba, umutumie Bwana, liwe faida kwa kila moja uliyemleta Bwana. Sante kule kumtayarisha, sante kwa hilo neno umempa. Sante Bwana kwa sababu umetupenda, ndiyo maana Bwana umempa neno hilo la ajabu. Naomba nikiamini Mwokozi mwema umetenda hii Mungu, mkutano uko mkononi mwako. Naomba Baba ukalifungue kwa njia ya amani, na nina hakika Kristo mwana wa Mungu waenda kutenda neno hilo, waenda kutimiza neno hilo, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Sante Bwana Yesu.
Asante Bwana. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
Settle wherever you are. The word is coming right there.
Kila mtu achukue kilicho chake.
Everybody to take what belongs to him.
Sikiliza, chukua kilicho chako.
Listen and take what belongs to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi.
Welcome the servant of God. You talk to us
Tuna njaa ya kukusikiliza.
and tell us
Utuambie yale Mungu wa mwanzilishi amekupa asubuhi ya leo.
what God the founder has given you this morning.
Asante sana.
Welcome.
Karibu baba.
Welcome.
Makofi.
Let's clap for him.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace?
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda
for protecting us
tangu Jumatano
from Wednesday
mpaka leo.
to date.
Haleluya.
Hallelujah.
Shukrani kubwa niliyo nayo na ambayo yatakana tuwe nayo,
So great gratitude we ought to have.
kuna wingu la amani liko hapa juu la amani,
There are many and a shadow of peace right here.
na wingu la usalama liko hapa juu hapa.
There's a cloud of safety right here.
Maana aliyetuleta ni Mungu,
Because whoever brought us is God himself.
na ni yeye aliyesema msiache kusanyika pamoja,
And is the one who said, don't forsake assembling together.
na ni yeye aliyesema ni vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja,
He is the one who said it's good for brethren to dwell together in unity.
ndugu ndugu wakae pamoja.
Brethren, brethren.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana Mungu wetu wa mwanzilishi
So, I'm so grateful to our God of the founder mother
kwa kutufunika na wingu la amani.
for covering us with a cloud of peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
So may God of the founder bless you so much.
Tena sana.
And so much.
Tena sana.
And so much.
Tena sana.
So much and so much.
Kila aliyehusika kwa mkutano huu, kwa kidogo kwa kikubwa, Mungu awabariki sana tena tena sana.
Whoever was concerned in this crusade, little or great to head, may God bless you so much.
Haleluya!
Hallelujah.
Ishara kuonyesha mnapenda Mungu.
A sign to show you love God.
Amen.
Amen.
Na Mungu anasema Kila afanyaye kitu kwa kupenda,
And God says, Anyone doing something willingly,
kila afanyaye kazi yoyote kwa kupenda, atoaye chake kwa kupenda, huyo Mungu ataonekana kwake.
anyone doing any work cheerfully, one giving his own cheerfully, God will be seen in him.
Hata Musa akaambiwa na Mungu, waambie wana wa Israeli kila mmoja alete sadaka kwa kupenda, si kwa kulazimika.
Moses was told by God, tell the Israelites, everybody to bring the offerings willingly, not through force.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kupenda.
Willingly.
Huduma yoyote uifanyayo kwa kupenda, kazi yoyote ya Mungu uifanyapo kwa kupenda, hapo ndio kuna thawabu.
Any role you do with love, any God's work you do with love, that's where there's a reward.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa, hapo kuna thawabu.
Truly, there's a reward there.
Wafagia kanisa,
You are keeping the church clean.
umjengaji,
You are a mason. Whether you are a preacher,
umhubiri, umpaka rangi, lakini kwa kupenda
whether you are a painter, but willingly with love,
kuna thawabu.
there's a reward.
Na ni ishara kuonyesha wahubiri wanawapenda sana ninyi.
And this is a sign to show preachers, they love you so much.
Ndio maana mumetiwa nguvu kuja kwa wingi namna hii.
That's why you've been strengthened to come in plenty this way.
Hawa wahubiri wamejitoa hawa.
These preachers have given themselves.
Wanakaa nje miezi mitatu, miezi sita na miji yao.
They stay away from their homes 3 or 6 months.
Muda mwingi mwaka mzima wako nje ya miji yao.
A lot of time, the whole year they are away from their homes.
Kuwaangalia ninyi, muone baraka, muone amani, muone uzima, tena mrithi ufalme wa mbinguni.
Considering you, that you see blessings, life, and peace, again inherit the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi wanalala mahali pasipofaa, waliacha kazi zao, waliacha mashamba yao.
Many are sleeping in very poor places. They forsook their jobs. They forsook their farms.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ni wewe umwangalie mhubiri ataishi vipi.
Now it's upon you to see how the preacher will live.
Maana kinasema wataendaje wasipopelekwa?
Because it says, how will they go if they are not sent?
Watoto wao wanataka karo za shule, miji yao yataka kujengwa.
Their children want the school fees. Their homes ought to be constructed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wewe mshirika kazi hiyo uifanye.
It's you as a follower to take that role.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi msiwaone hivi, hata hapa kambini wakija wako tayari kulala mahali pasipofaa, wamewapisha ninyi mlale vizuri, lakini hao kuwafuata kule wanakolala.
Don't see them this way. Right now, when they come here, they are ready to sleep on the floor. They've given you space to sleep in good places. But should you follow them wherever they are sleeping?
Haleluya. Ndio tuna mawazo kujenga nyumba yao, angaa nao wapate makao mazuri mahali.
Hallelujah. That's why we think to construct their building, at least they have a good place to stay in.
Ndio wewe usikiapo
That's why whenever you hear
upeleke mhubiri kwa njia yoyote ile, iwe ni kusomesha mwanawe au ni kumjengea au ni kumpa chochote kile, kwa kupenda fanya hivyo na Mungu hatakuacha.
to take the preacher in any way, be schooling his child, or constructing for him, or giving him anything whatsoever, with love, do that so, and God won't forsake you.
Haleluya. Na Mungu hatakuacha.
Hallelujah. God will never forsake you.
Na Mungu hatakuacha.
And God won't forsake you.
Maana umepeleka injili mbele.
Because you've moved the gospel forward.
Lengo yeye asiwaze ya nyumba yake, asiwaze wanangu wakoje.
Lest he thinks of his house and never be bothered by his children.
Kila akipiga simu, tumepata mfuko wa unga kutoka huku na kwa ndugu kule na kwa ndugu kutoka Dabaso, dada mmoja kutoka Kisii ameletea maharagwe.
Whenever he's calling, I got a packet flour, and from this brother here, and from a brother from Dabaso, one sister from Kitale has brought me beans.
Sasa yeye huko ana amani, lakini anahubiri huko ana wasiwasi.
Now he has peace in the gospel. But preaching word at the same time,
Hamtabarikiwa.
you'll not be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana baba missionary aliomba mhubiri ni ajitoe kufanya kazi ya Mungu.
Because our founder father prayed. A preacher has to devote himself doing the work of God.
Wakaambiwa nifuateni, acheni vyote.
They were told, follow me, forsake all.
Petro akafika mahali akasema, umetuambia tuache vyote, tutapata nini?
Peter got to a point and asked, you've told us to leave all, what will you get back?
Akaambiwa aliacha baba na mama na ndugu wa kike na wa kiume na mashamba na manyumba mara 100, tena ufalme wa mbinguni.
He was told, whoever forsook the father and the mother and the sisters and the brothers and the farms and the houses 100 times, again the kingdom of heaven on top.
Akasema ni basi.
Kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hapo kwa ufalme akasema hata ufalme wa mbinguni.
Now, so the kingdom of heaven too, he was told yes.
Akaambiwa ndio. Akasema ni basi.
He said it's enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
si yule tu ajaye kanisani kwako.
not only one coming to your church,
Waweza sikia sauti hata huyu aliye kanisani kwako yuko hapo, lakini usikie sauti hata ambaye hayuko hapo.
You can hear a voice, one who is preaching next to you, but to hear a voice, one who is not around you, very fine Kisii preaching, but be told take something to his home.
Yuko Kisii anahubiri Kisii, lakini uambiwe peleka kitu nyumbani kwake. Maana Mungu anasema utasikia sauti ya Bwana Mungu wako, atabariki maji yako na sauti na tena ataondoa magonjwa kati yako.
Because God says when you hear the voice of the Lord thy God, he'll bless your water, and again he'll take all the diseases away from you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa.
That is it.
Utumishi wa kupenda sio wa kulazimika.
Servitude, willingly, not through force.
Tuna wajane humu,
We have the widows around here.
waume zao walikuwa wahubiri, wameaga.
Their men were preachers. They passed on.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja kutoka huko
One brother from very far
ameanza kujengea wajane
has started constructing for the widows from Uganda.
kutoka Uganda huko. Haleluya.
Hallelujah.
Alianza huko Kinagoni, hata mimi nilikuwa sijui.
They started in Kinagoni. I never knew.
Ndio nikawaambia mwezi uliopita, msinifuate mimi, sina programu yake.
That's why I told you last month, don't follow me. I don't have his program.
Nilifanya kusikia Kinagoni kumekuja mafundi wanajengea dada wa rehemu Daniel Dani pastor.
I was told in Kinagoni, artisans came, they were constructing the wife to Pastor Daniel.
Oh.
Okay?
Sina programu yake, sijui programu yake itafika wapi.
I don't have his program. I don't know the end he'll end.
Ndio nikawaambia msinifuate.
That's why I told you, don't follow me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia tena, oh, ameenda kwa
I heard again, he has gone to
mayatima wa Pastor Mashiniko.
the orphans, Pastor Mashiniko's family,
Maana alikuwa mhubiri.
because he was a preacher.
Safina hii tumeijenga.
This ark we've constructed.
Yeye alikuwa mhubiri tena fundi.
He was a preacher, again a mason.
Magonjwa mengine yanapona kwa kumtumikia Mungu, si kwa kuungama dhambi tu peke yake.
Some diseases are healed through serving God, not through confessing sin only.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo anavyosema Mungu wetu katika Kutoka 23:25.
And that's how our God says in Exodus 23:25.
Anasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atabariki maji yako na chakula chako, tena ataondoa magonjwa kati yako.
He says, you will serve the Lord thy God, and he'll bless your water and your meat. Again, he'll take away the diseases in your midst.
Anasema na hapatakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba kati yako.
He says, no one will miscarry anywhere.
Mimba ni zile haja zako
The pregnancy is your desires and the promises you are made to be in your businesses.
na ahadi unazoahidiwa kwa biashara zako,
Okay?
Matarajio yako.
Your expectations.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaambiwa njoo kesho utapata kazi, njoo kesho utapata contract.
You are told, come tomorrow, you'll get a job here. Come tomorrow, you'll get a contract.
Hata umejaa mimba unasikia kesho nimeahidiwa kazi.
You are full of the pregnancy you feel have been promised.
Anasema haitaharibika.
He says you'll never miscarry.
Ukienda unaona mwana amezaliwa kweli.
When you go there, the door is open. The child is born.
Mimba si ile mimba tu ya mtoto, zile njaa zako.
The pregnancy is not only the physical one. You are hunger and you thirst.
Oh, niliagba kazi, nimeenda nimeambiwa wewe rudi, jina lako bado halijafanyiwa kazi.
I was employed. I've gone, be told you go back. Your name is not yet listed here.
Na hata waliniambia niende leo.
And whoever told me to go today,
Haya, mimba imeharibika hii.
now you've miscarried.
Yale matarajio yako yale.
Your expectations.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wasikia kule ndani umejaa kupokea.
You are full of receiving.
Nimeahidiwa niende Malindi.
I've been promised to go to Malindi, right?
Kuna hili na hili na hili jema.
There's this and this good.
Wasikia umejaa kabisa.
You feel very full.
Lakini mara unaambiwa pole.
But at times you're told, no, wait.
Lakini anasema mtumikiaye Bwana kwa kupenda,
But he says, whosoever serves the Lord with love,
mimba zake hazitaharibika.
he'll never miscarry.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Nataka tusome hapo.
You want us to read?
Haya, tusome. Hivyo ndio tumeanza hivyo tu.
Now read for us. We'll start it that way.
Tumeanza hivyo. Chukua lilo lako kama mzee alivyosema.
Take what belongs to you.
Mimi hugusa huku nikagusa huku.
I normally touch various areas.
Chukua lililo lako.
Take what belongs to you.
Tusomee Kutoka 23:25.
Read for us.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Kabisa.
And ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sicknesses away from the midst of thee. There shall nothing cast their young, nor be barren in thy land. The number of thy days I will fulfill.
Aliyetasa maana yake asiye na kitu, mtu wa kilio saa yote, mimi ni njaa, mimi ni tabu, sina amani.
Who is barren? The meaning is one with nothing. One who is crying every time. I'm full of hunger. I'm full of problems. I don't have peace with me.
Hakutakuweko.
No one will be there with such a kind of habit.
Amen.
Amen.
Hakutakuweko.
Nobody will be there.
Mwenye kuharibu
One who corrupts or spoils.
hakuna.
Nobody.
Ndugu mmoja amempigia simu jana jioni, anasema ulitabiri mwaka jana, sijui mkutano gani Pasaka, kwamba mwakani mtaona kitu
One brother has called me yesterday evening. He says, you prophesied, I don't know, Easter crusade, that in the season I'll say something.
hivi. Nilikuwa nikitarajia
Right now I was expecting
kazi mahali na nimeletewa barua, nimeambiwa nimekuwa recommended niende mwaka mpya.
an employment from somewhere. The letter has been brought unto me. I've been recommended to go.
Anasema Mungu akubariki sana mtumishi, ulipoomba Mungu ametimiza,
He says, may God bless you so much. When you prayed, God has fulfilled.
maana amezaliwa huyu,
The child has been born.
tarajio lake limetimia, utasa umeondoka.
His expectation has come to pass. The barrenness has gone away.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Je, ni wewe mimba zako zinaharibika?
Are you the one the pregnancy is miscarried?
Tusomee
Read for us.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
And ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sicknesses away from the midst of thee. There shall nothing cast their young, nor be barren in thy land. The number of thy days I will fulfill.
hesabu ya siku zako.
The number of your days.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake shida zako ataondoa.
The meaning is, he'll take away your problems.
Alikupangia uishi miaka 100 itafika.
He told you live 100 years, it will come to pass.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana uovu huweza ondoa mtu haraka, lakini kwa sababu wewe watumika, unatii Mungu akuagizavyo, uko chini ya amri zake, wamtumikia yeye, uko kwa agano lake, anasema hesabu za siku zako itazitimiza.
Because wickedness can destroy one easily. But because you're serving, you're obeying what God is commanding you, you are under his ordinances, you are serving him, God, you are in his covenant. He says, the number of your days I'll fulfill.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi akaja shetani akasema utakufa 2002, 2001, 2002 huioni.
The devil came and told me, you'll die. You won't see 2002.
Na niko humu sina pesa wala dhahabu wala fedha sina, lakini Bwana kwa sehemu kubwa ameniponya kifua kikuu.
And I was right here. I never had money, silver, gold. But the Lord majorly healed me tuberculosis.
Niko humu ninajua kushika nyundo, nimeponywa TB.
I was right here holding the hammer. I was healed from tuberculosis.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko humu nagonga nyundo.
I was right here hammering and hammering.
Ndio nimekwambia safina hii hakuna chuma haikuingia mikononi mwangu.
That's what I told you, this ark, there's no iron bar that never passed through my hands.
Na nilikuwa sijaenda shule ya ufundi.
And I had not gone to a technical school.
Haleluya.
Hallelujah.
Injinia aliyesimamia jengo hili alikuwa anatoka Mombasa hapa.
The engineers who managed this building were coming from Mombasa right here.
Alikuwa anaitwa Mr. Benjamin Mwashoni,
Were called Benjamin
Mwashoni nafikiri Mwashoni, wa kutoka Wundanyi huko.
from Wundanyi there.
Alikuwa kwa City Council hapa.
He was working in the city council in Mombasa.
Basi akanifundisha structure, kusoma structural plan.
So he taught me how to study the structure of the plan.
Sijaenda shuleni, lakini akija hapa Mzee Maingo ananiambia msikize huyo mzee.
Before I went to school, but when he comes here, Pastor Mwengo tells me, listen to that man there.
Basi namuuliza maswali, mstari huu unamaanisha nini?
So I question him deeper. This line, what does it mean?
Na mstari huu unamaanisha nini?
And this other line, what does it mean?
Nikaona nimeelewa kusoma plani ya chuma, na huwa ni ngumu.
Then I understood how to study the plan. Normally, it's very difficult.
Tulipomaliza hii jengo, sijaenda shule ya ujenzi, akaniambia Rimba, hapo ilipofika unaweza kusimamia jengo lolote.
When we finish up this building, before I went to a technical school, he told me, Rimba, to this point, you can be a foreman upon any house.
Na kwa sababu ya kutumika huko kwa pendo, Bwana akaniondolea magonjwa hayo ya asma na TB na kaswende salana.
And because of serving that way, with love and willingly, the Lord took away the diseases from me, asthma and tuberculosis and the syphilis of occurs.
Hesabu ya siku zangu, hata ningekufa 2001, mashetani walikuwa wanasema hivyo, mimi nikakataa.
The number of my days, I would have died 2001. The devils were saying that way. I rejected.
Sikuitwa nife na magonjwa ya laana, yatapona yote, kufa kutakuja kwa wakati wake.
I was not called to die from the disease of a. They'll all be healed. Death will come in due time.
Ndio niko leo hapa.
That's why I'm living today.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Wengine mnatumika kilegevu kilegevu, maona labda mwapoteza wakati, kazi hizi zote na hatupati kitu.
Some are serving reluctantly. You think maybe you're wasting time, right? All this works, nothing we are gaining here.
Unatumikia Bwana Mungu wa Abraham, Isaka na Jakobo.
You are serving the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
And ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sicknesses away from the midst of thee. There shall nothing cast the young, nor be barren in thy land. The number of thy days I will fulfill.
Hesabu ya siku zako nitaiti.
The number of thy days I'll fulfill.
Maana alisema katika Mhubiri,
Because he said in Ecclesiastes,
usiwe mwovu kupita kiasi, usije ukafa kabla ya siku zako.
don't be too much wicked, lest you die before your days due.
Kuna mtu kufa kabla ya siku zako kwa sababu uovu umezidi.
There's one dying earlier because it's too wicked.
Umejaa uchungu na jirani yako, una neno na mwingine ambaye hana neno na wewe.
You are full of bitterness to your neighbor. You have something towards somebody that is not even at fault.
Haleluya! Ni baba yako, ni mama yako akupendaye, lakini umejaa uchungu naye, kama vile mimi nilivyojaa uchungu na babangu na mamangu.
Hallelujah. Your father, maybe your mother loves you very well, but you are full of sourness to her. Like I was bitter to my father and my mother too.
Tena kwa baba ndio uchungu ulikuwa umezidi zaidi.
To my father, it was too much.
Hata nawaza ni heri asiwe duniani, tubaki na mama.
I was thinking he could not be living. I only remained with my mother.
Na nilikuwa na afya nyingi, ghafla nilijikuta kifua kinaanza kuugua na kuoa damu, uchungu wa rohoni.
And I had so many. Suddenly, I found myself, my chest is suffering, coughing blood, spirit vexation.
Mtu wa chuki hana uzima.
One of hatred has no life in him.
Kwa uovu huo wa kuchukia baba, nilijikuta nashikwa na magonjwa mazito.
Because of that wickedness hating my father, I was attacked by so serious diseases.
Hata baba wakashangaa, mwana wetu huyu alikosea nani?
My father was surprised, my son here, where did you go wrong?
Na hawajui nimechukia na uhadui na babangu, nina neno na babangu.
And they never knew I hated them. I had an enmity to my father. I had something upon my father.
Mtu akupendaye aliyekesha macho,
One who loves you, who stayed overnight.
mama aliyekesha macho tangu uko tumboni, analala anajihadhari usidhurike ndani ya tumbo.
My mother who stayed overnight. From the time you were in the womb, she was sleeping cautiously, not to be injured in the stomach.
Umezaliwa, wamekuweka hapo kitandani, baba na mama wanajihadhari
You are born now. They've set you on the bed. Your father and your mother were cautious
miguu yao isikulalie ukafa.
not to lean on you, lest you die.
Umuchanga, wanakesha macho, leo uje ufanye uhadui na yeye.
You are still young and they will stay awake. Today you are an enemy to them.
Basi kwa laana hiyo nilikuwa nife mimi,
So through that curse, I was to die.
kama si Mungu huyu wa baba missionary na mafunuo haya aliyoyaweka haya,
If it were not for God or the founder father, and the revelation is set here, truly I could be buried a long time ago.
kweli ningezikwa kitambo. Haleluya, ningezikwa kitambo.
Hallelujah. I would be buried a long time ago.
Lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa ufunuo aliopewa baba missionary kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
But I thank God of the founder for the revelation given to our founder father that the hindrance to your good is your own sins.
Haleluya. Ndio nilipokuja hapa nikafundishwa,
Hallelujah. That's why when I came here, I was taught, I was enabled
nikaajaliwa kuwa umoja na neno hilo, kutubu dhambi, kuacha uchungu kwa wazazi.
to be together with that word, repenting sin, forsaking bitterness to my parents.
Bwana akaniokoa, akanisamehe nilipokubali kusema ile kweli na moyoni kutia matendo kuheshimu wazazi.
The Lord saved me. He forgave me when I accepted to say the truth in my heart, putting into action, honoring my parents.
Hesabu ya siku zangu tata ilikuwa ningekufa elfu miaka hiyo, nikaona uzima umekuja.
The number of my days, I would have died that time. I saw wellness coming unto me.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi nilipoona nimeona uzima hata haujakamilika, nilijitoa kwa kazi hizi mimi.
So when I saw the wellness coming unto me, before it was completed, I devoted myself to work.
Asima iko haijapona kamili, nasema kama ni kuanguka nikaanguke kwa wandugu huko,
Asthma was there, not healed perfectly. I said, let me fall down in the midst of brethren.
nikaanguke katikati ya wandugu huko.
Let me fall in the midst of brethren in church.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akanisaidia kwa maombi ya watumishi wake.
The Lord helped me by the prayers of his servants.
2001 Disemba ya kuingia 2002,
2001, December to 2002,
asima ikapona kamili usiku huo.
asthma was healed completely.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa mwana wa afya kabisa.
I was very healthy.
Hata wazazi wakashangaa, na mwana wetu huyu
My parents were surprised. Our son here,
damu zatoka wapi?
where does the blood come from?
Na hata dunia ilikuwa sijaijua dunia.
And I had not known the world at that time.
Lakini uchungu wa rohoni,
But vexation of the spirit, vexation of the spirit, to your neighbor,
uchungu wa rohoni kwa jirani yako, kwa wazazi wako, kwa mkeo, kwa jirani, ni dhambi kubwa sana.
to your own parents, to your wife, to the neighbor, is a very great sin.
Haleluya,
Hallelujah.
dhambi kubwa sana.
Very great sin.
Kwa hivyo Mungu wa mwanzilishi awabariki sana sana sana, bariki sana sana sana, bariki sana sana, bariki sana sana sana.
So, God of the founder, may he bless you so much. Bless you so much. And bless you so much. Bless you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo naja tu hivyo hivyo hivyo, ndio tunasafiri hivyo hivyo, tunasafiri hivyo.
That's why I'm still moving. We are traveling that way. We are traveling that way.
Tusomee Kutoka 25.
Read for us Exodus 25.
Anasema Musa akaambiwa na Bwana Mungu, waambie wana wa Israeli kila mmoja kama moyo wake unavyompa kupenda alete sadaka hapa, ni dhahabu, ni fedha.
He says, Moses was told by the Lord God, tell the Israelites, everybody, as his heart urges him, to bring the offerings here. Gold, be it silver.
Mimi natafsiri hivi, si sadaka tu ile ya kikapuni.
I say not only the alms in the basket, any role you do in church, you do with love from down your heart,
Kila utumishi unaoutenda utende kwa kupenda kutoka ndani ya moyo wako, si kwa huzuni wala kwa lazima,
not grudgingly or through force.
kama anavyosema Paulo katika Wakorintho wa pili 9:7
As he says, Paul, in 2 Corinthians 9:7, down there.
mpaka chini hapo. Haleluya.
Hallelujah.
Utasoma mwenyewe, utasoma mwenyewe.
You'll read on your own.
Tusomee hiyo Kutoka 25 mstari wa kwanza uteremke.
Read for us Exodus 25:1 downwards.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambieni wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani na singa za mbuzi.
And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel that they bring me an offering of every man that giveth it willingly with his heart, ye shall take my offering. And this is the offering which ye shall take of them, gold and silver and brass and blue and purple and scarlet and fine linen and goat's hair.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mtu kama moyo wake unavyompa kupenda.
Everybody, as his heart urges him to do.
Kila mtu kama moyo wake unavyompa kupenda.
Everybody, as your heart urges you to love.
Usifanye kazi yoyote kwa kulazimika.
Don't do any role forcefully.
Mama huyu ametoa fani kwa hiari yake, aliyeweka shilingi kwa furaha yake, aliyeleta mtambo wa maji kwa pendo lake.
This mother gave this fan willingly. Whoever brought the ceiling willingly. Whoever brought the water machine willingly.
Baraka wanazo, baraka.
They have so many blessings with them.
Juzi ndugu walipiga simu mwezi uliopita.
The other day, a brother, they called last month.
Pastor Mora alipiga simu akaniambia kuna ndugu anataka anunue gari ya kanisa.
Pastor Moro called me. He told me there's a brother who wants to buy a vehicle for the church.
Oh ndugu, sitakutajia jina lake.
Fine, a brother. I won't mention his name.
Akaniambia kuna ndugu anataka anunue gari la kanisa, tunaomba stakabadhi za kanisa tuletewe huko.
He told me there's a brother. He wants to buy the church a vehicle. We request the papers to be brought this side.
Na juzi akalileta hapa mpya, manangali hajakanyaga barabara, zero mileage,
And the other day he brought a new brand vehicle, a new brand car, zero mileage,
kwa hiari yake, kama moyo wake ulivyompa kupenda,
willingly, as his heart gave him to love,
akaleta tunu kwa kanisa gari hili.
he brought the gift to the church.
Na ndio mnaona magari yote yaliyo hapa ni wandugu walileta na wadada walileta.
And that's why you see all these vehicles, brethren brought and sisters brought.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Ili kazi ya Mungu isisimame.
For the work of God never, never to stop.
Umeleta kilo ya sukari ili ufae mkutano kwa kupenda kutoka moyoni mwako.
You brought a cage of sugar to benefit the crusade willingly from down your heart.
Usifanye hivyo kwa kulazimika.
Don't do that way forcefully.
Mungu atakubariki.
God will bless you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila mmoja kwa kupenda.
Everybody willingly.
Mimi niko hapa kwa kupenda.
I'm here willingly.
Niko hapa kwa kupenda mwenyewe,
I'm here willingly as a person.
si kwa kulazimika.
Not through force.
Haleluya!
Hallelujah.
Usifanye huduma yoyote kwa kulazimika.
Don't do any role through force.
Hutapata baraka, hutapata kitu.
You'll never get blessings. You'll never get anything.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambieni wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi.
And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel, that they bring me an offering of every man that giveth it willingly with his heart, ye shall take my offering. And this is the offering which ye shall take of them: gold and silver and brass and blue and purple and scarlet and fine linen and goat's hair.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila mmoja kama moyo wake unaompa kupenda.
Everybody, as his heart commands him to execute.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila mtu kama moyo wake unavyompa kupenda, alete sadaka zake.
Everybody, as your heart gives you to love, to bring his offerings.
Sadaka yaweza kuwa kitu au utumishi wowote ule, unafagia kanisa, fundi wa kujenga, kwa moyo wote, kwa kupenda, kama mimi nilivyopenda Bwana akaniponya magonjwa.
The offerings can be something or maybe any kind of servitude. You are keeping the church clean. You are mason heartedly, with love. As I loved, the Lord healed me diseases.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo napenda baridi,
Today I love the cold nature.
nikawa nalala kwa makaratasi na matope, mwenyewe hata anapenda tu, nikiamini Bwana atakapopenda atanipa nyumba ya kudumu.
I was sleeping in polythene papers in muddy house. I loved personally, believing the Lord, when He wills, He'll give me a permanent house.
2020, 2014 Disemba hiyo,
2014, that December,
mtumishi wa Mungu mwenda zake mwenyewe namngojea Bwana,
the servant of God, the late, I was waiting for the Lord.
akanambia kuna ndugu anakuja huko na hajui nyumbani kwako,
He told me there's a brother coming to your side. He doesn't know the direction,
lakini nimemwambatanisha na ndugu analetwa.
but I've given somebody to lead him here.
Haya, mgeni atakaa wapi?
Now, a visitor, well, where will he sit?
Ndani ya makaratasi na udongo umeoza unaanguka.
In polythene papers. And a muddy house, the wall is falling down.
Sija akaingia dhambini ndugu huyo.
Lest he gets to see this brother here.
Asemi kuhubiri kote, kumbe hata ni laana tupu hizi.
And say, all the preaching, so it's full of all these curses.
Haya, amehukumu.
He has condemned.
Mwenyewe namngoja Bwana aje aingie dhambini.
I was waiting for the Lord. Why should he get to sin?
Mtumishi wa Mungu Baba Emmanuel Kea Mzungu akaniambia, sasa toka hapo barabarani hapo kwa Mzee Kidhome
The servant of God, Emmanuel K. Mzungu, he told me, now come outside Pastor Kithome's place.
uwangoje, ijapo huyo mmoja anajua kwako.
Wait for them. Though one knows the direction to your home.
Nilipotoka nikaona ndio wale,
When I came out, I saw them from far.
mmoja sura yake si geni ile,
One was not familiar.
hajafika kwangu.
Before he got to my home, one coming with him to say,
Huyo ajaye naye sikumbuki kama alikuwa amefika.
I don't remember whether he came one day to my home.
Haya, karibuni.
Now, welcome.
Anapiga picha, hapa ndio kwako hapa.
He was taking some photos. So this is your home here.
Anasema pole sana ndugu, pole sana.
He says, sorry and sorry, brother.
Furaha yote ile na kuimba kote kule, kumbe unalala hapa wewe.
All the joy, how you sing, you're sleeping in this area.
Akaingia kwa sitting room.
He go to the sitting room. Right?
Hata mimi nikawa natoka machozi.
I was weeping that time.
Anaambia pole ndugu, pole.
He told me, sorry, brother.
Wewe una imani kubwa.
You have great faith with you.
Sasa uwanja wako umeenda mpaka wapi? Nasema
So how big is your field this side?
haya, chora plani ya room ya nyumba.
Right. Draft a plan for a house.
Amen.
Amen.
Nikamwambia nilichora tangu 1944.
I told him I have the plan from 1944.
Maana yake tangu zamani nikawa nangoja Bwana.
The meaning is, from I was waiting for the Lord.
Hallelujah.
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 Ukiwa hapa ni Mungu aliyekuleta, anajua haja ya moyo wako.
When you're here, it's God who brought you. He knows your request.
Ondoa wasiwasi.
Do away worries.
Haya, mimi sikuwa na namba yake.
Now, I never had his contact.
Mara nimetumwa huko Nairobi
At times, I'm sent to Nairobi
na mtumishi wa Mungu baada ya kusherehekea miaka 55.
by the servant of God after commemorating 55th.
Nikaambiwa enda upumzike kidogo, angaa wiki mbili tatu ndio urudi tufanye kazi.
I was told, go rest in Nairobi. At least 2-3 weeks, then come back. We do the work together.
Mara akanipigia simu akaniambia rudi, rudi, maana kuna ishara huko.
Then he called me. He told me, come back. Come back because there's a sign here.
Na mimi mwaka huo huo Nina mtoto anafanya kibarua huko Nairobi.
And for me, that same year, I had my child was working in Nairobi.
Yeye ni electrical
He's an electrician, electrical engineer in Nairobi,
engineer huko kwa mafactory.
in the factories.
Mwaka huo alikuwa yeye amechukua loan.
That year he had borrowed a loan.
Ameleta 50,000.
He had brought 50,000 shillings and telling me, start the foundation.
Anasema we anza msingi. Basi nikifanya plus plus msingi wa 50,000.
So should I make the plans 50,000 a foundation?
Haya, sawa.
Right, thank you.
Nitaanza.
I'll start.
Lakini mwaka huo huo wakati wa sherehe nikasikia sauti, toa simiti kwa kanisa.
But the same year, during our celebration here, I heard a voice, give the bags of cement.
Tangu
From the time you're saved, from the time you're saved,
uokoke, umefanya jambo gani kubwa kwa Mungu?
what great thing have you done to God?
Na nilikuwa nimeona ndugu, mkutano huo tunautayarisha, alikuja na trailer yake hapa mpya wakati tunatayarisha matayarisho ya kusherehekea miaka 55.
I had seen a brother that crusade. He came here with a new trailer. At a time we are doing the preparations for cement is needed every time.
Simiti yahitajika kila wakati. Naenda kwa mtumishi nataka simiti 20.
I go to the servant of God, 20 bags of cement.
Mara imeisha 20.
At times it's finished.
Bado wiki mbili mkutano, tukaona ndugu anateremka na trailer yake tipa mpya
2 weeks to the crusade, I saw a brother coming down with his truck, a new tipper,
na simiti imejaa juu.
and the cement is full.
Akasimama pale kwa behewa pale.
He is stopping the building down here.
Wazee wakaenda.
The elders went there.
Bwana asifiwe ndugu.
Praise God, brother.
Na ni mtu wa biashara huyu.
And this is a business person.
Tukaona labda ni ya biashara.
I thought maybe it's for business.
Umenunua simiti.
Now you brought cement, okay?
Akasema hii simiti nimeleta hapa ifanye kazi.
He said no. This cement I brought here to do God's work.
Kwa shukurani Mungu amenipa gari mpya hii.
For the gratitude God has given my new car.
Oh.
Okay?
Simiti ngapi ndugu?
How many bags?
100.
100 bags. Right.
Haya, Rimba kamuonyeshe mahali pa kumwaga huko.
Now Rimba, show him the place to float all this.
Nilisikia kitu kinainuka ndani, wivu.
I felt something springing in me, envy.
Wewe tangu uokoke ni kitu gani kubwa umefanya?
From the time you're saved, what great thing have you done to God?
Umepona asthma, umepona TB, nini?
You've been healed from asthma, tuberculosis.
Kitu gani umefanya kwa Mungu?
What have you done great to God?
Nilisikia wivu wa kutumikia Mungu.
I felt the envy to serve God.
Nikasikia na watu wa kidole.
I felt like I'm being pointed.
Na ilikuwa nimezificha mbali hizo pesa.
I had hidden the money very far.
Ile ile pesa yako. Na ni mwana wa pekee huyo.
My son's money I had hidden very far.
Simiti ya Mungu.
Cement for God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kila nikiwaza nasikia anaotwa kidole.
Whenever I think, I feel pointed.
Nikaenda nikazichukua nikanunua simiti.
I went, took the money and bought the cement where Habel's hardware is.
Pale pale kwa mzee Abel pale. Kanunua simiti.
I bought the bags of cement.
Zikatoshea simiti 50, ukabaki mapeni kidogo hapo ndani.
It was enough for 50 bags. I remained with some balance.
Nikaja nikaleta risiti kwa mtumishi wa Mungu mzee.
I came and brought the receipt to the servant of God.
Nikamwambia simiti ndio hii, umenituma huko juu.
I told him, this is cement. You sent me to preach.
Haya, kazi zikianza, haya itaanza kazi.
Now when the work starts, right, the work will start.
Akanambia na wewe utajenga.
He told me, you'll also construct.
Na wewe utajenga wewe.
You will construct.
Na wewe utajenga wewe.
You'll also construct.
Na wewe utajenga wewe.
You'll also construct.
Na wewe utajenga wewe.
You'll also construct.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko huko akanambia haya rudi sasa.
Very far he told me, now come back.
Kuna ishara imefanyika huko.
There's a sign having performed here.
Yule ndugu ameleta awamu ya kwanza ya kujenga.
The brother has brought the first part to start the foundation.
Nilipokuja akanipatia bahasha yangu, enda ukaanze kujenga.
When I came here, he gave me the parcel. Go start the construction.
Na humo ndani nikiangalia mulikuwa na hizo simiti 50 mara mbili, mara tano, mara tano.
And in there, looking around, it was 50 bags, 50 bags times 5. Times 5.
Hizo 50 mara tano zilikuwa humo ndani.
50,000 times 5 in the parcel.
Akaniambia nitakutuma hapa karibu huo ukijenga.
He told me, I'll send you around here that you may be yourself to manage your building.
Mwenyewe usimamie jengo lako. Fanya kazi yoyote kwa kupenda.
Do any work willingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kupenda.
Willingly.
Kazi yoyote ifanye kwa kupenda.
Any work, do willingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema, anasema huyo ndugu zikiisha leta.
That brother says when the money is finished, you come back.
Na huyo ndugu alikuwa ana mtu anamtumia hapa katikati.
And that brother was using somebody here
Ana mtu anamtumia akileta.
as a messenger in between me and him.
Nikija kwa mtumishi mwenda zake namwambia zimeisha.
When I come to the servant of God, the late, I tell him the money is finished.
Ilipoezekwa akasema haya imeisha.
When it was roofed, he said, now the money is finished.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema asante Mungu.
I said, thank you, God.
Ndugu mwingine akasema nitatia milango, madirisha yote.
Another brother too said, I'll bring the doors, the windows, I'll set them.
Mama mwingine kutoka Mariakani hapa akasema madirisha ni yangu.
One mother from Mariakani right here. She said, the windows for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine, haleluya.
1, 2. Hallelujah.
Kwengine haya nami nikazidi kumaliza.
Other areas, I also finished up myself.
Palasta polepole, mfuko mmoja, mfuko miwili.
Plastering slowly, 1 bag, 2 bags of cement.
Leo niko ndani ya nyumba.
Today I'm staying in the house.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe uko humu, kila shughuli unafanya kama kulazimishwa.
You are right here. All the work you do reluctantly.
Anasema tusomee tena hapo.
He says, read for us again the same.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Kutoka huyo huyo.
Exodus.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi.
And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel that they bring me an offering of every man that giveth it willingly, of every man that giveth it willingly, with his heart ye shall take my offering. And this is the offering which ye shall take of them, gold and silver and brass and blue and purple and scarlet and fine linen and goat's hair.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwana ndani ya nyumba, lakini kila agizo la baba, hata waosha masufuria
A child in the house, but every father's command, you're washing pans,
huku wanung'unika.
but mama at the same time.
Na msichana watarajia kesho uende kwa mji wako, waona ndio ukienda kwako
And your girl, you want to go to your home tomorrow. You see, when you go to your home,
ndio utafanya utiifu kwa mume vizuri.
you'll be submissive to your husband properly.
Na ikiwa hapa kwa mama na baba hapa waosha masufuria kwa kulazimika, si kwa kupenda, hata ukaenda kwa mume utakuwa mlegevu hivyo hivyo.
If to your father and your mother here, you are forced to wash the pans, not willingly. However you go to the husband, you will still be lazy.
Maana wazungu husema hadhi inaanza nyumbani.
Because the wise say, charity begins at home.
Hivyo unachukua laana hivi.
That's why you are carrying a curse.
Kutumikia wazazi si kwa kupenda.
Serving your parents, not willingly, wherever you're going to,
Hata kule uendako kule utapata degree usomeshwe,
you'll get a degree being schooled,
hiyo kazi yenyewe ambayo umeandikwa ya kupatia mshahara, tena utaona waona ni kusumbuliwa.
the job you're employed to do, to give you the salary, again you feel you're being bothered and disturbed.
Kule kurauka uingie kazini saa 1:30 waona ni kusumbuka.
Getting to work at 7 early, you think you're suffering.
Maana ni tangu kwenu ulifanya kazi bila kupenda, ni laana.
Because it is from your home you never worked willingly. That's a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakutopenda kwa laana.
You are cursed that you can't love.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona mahali pazuri kama hapa hapa, mahali pazuri kama hapa hapa, lakini wewe umejaa chuki na jirani yule na ndugu yule, maana mwana wa laana.
That's why you can see a good place like this one here. A good place like this one here. But you are full of hatred with this neighbor and this brother here because you're a child of a curse.
Ulijifunza chuki tangu kwenu kwa baba na mama yako.
You learned from back in your parents' place.
Hukuishi mtu wa kupenda ndugu zako, wazazi wako kama mimi.
You never loved your siblings. You never loved your parents like I did.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama si Mungu huyo wa mwanzilishi, ningekuwa ndani ya makaratasi.
If it were not for this God of the founder, I could be in papers.
Lakini Mungu abariki ndugu yule.
But may God bless that brother.
Tena baraka nyingi nyingi sana sana sana.
And so many blessings.
Hata yuko hapa sitakutajia.
He's right here, I'll never mention him.
Akasema, ndugu, chora nyumba ya rumu 5.
He said, brother, structure house, 5 rooms.
Nikamwambia nilichora kitambo.
I told him I have it from the beginning.
Huko anachukua picha. Pole sana ndugu.
He was taking some photos. Sorry, brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada mmoja ni mwaka huu huu akauliza kijana wangu yule architect.
One sister, is it this year? Asked my boy, the architect.
Akanambia, kijana akaja akanambia, nimeuliza na dada mmoja anasema hiyo sitting room ya mtumishi,
The boy came and told me, I've been asked by one sister. She says, your sitting room here, the servant of God sitting room, ask him
hebu muulize tiles ni ngapi?
the tiles, how many are needed.
Na mwenyewe alikuwa aridhika tayari kuna simiti nini.
And I was contented with the cemented floor.
Oh, ameuliza tayari, mimi napima square nikafanya mahesabu haya, mwambie ni hii.
Right, she has asked that. I'll already measure the square, the plans, and then tell her this amount.
Akaleta.
She brought the tiles.
Usije ukasema hapa kumejaa hela.
Don't say I'm full of money.
Ni dada alifanya kuniletea tiles nikaweka, alipomaliza ni basi.
A sister brought me the tiles in my house. When she finished, that is it.
Maana ninyi mkiingia mahali mnasema hapa iko hela.
Because when you get to a home, you say there's money here.
Ni dada wa hapa hapa.
A sister from right here.
Tena akaleta tena.
She brought more than that.
Mwingine naye akauliza kutoka ng'ambo huko, naye akauliza sitting room ni size gani?
Another one asked too, from overseas. He asked, what is the size of the sitting room?
Sikumwambia hati imewekwa tayari, maana marumu nayo yanataka.
I didn't tell him that I've already put, because the rooms are many.
Nikamwambia ni size hii.
I told him this size.
Yeye basi akaongeza zaidi.
He added more than that.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaweka kila kona, nikaweka kila kona.
I set the tiles every end.
Kuna fundi stadi wa tiles ndiye tulimuita akaweka hapa, ndiye tulimuita kule kwangu kule.
There's an artisan that I call him to my home.
Haleluya!
Hallelujah. Right.
Akaweka tena, anajua matching ya tiles za jikoni, anajua hapa lete hii na hapa lete hii na hata lete hii.
He set them very well. Again, he knows how to match the tiles. In the kitchen, bring this type. This side, bring this type. And this sitting room, bring this type.
Kutoka matope na visima vina.
From the muddy house and the potholes,
Mwaka wa 2000 na 1996 Corona, nino El Nino yote dada, tulikuwa Nairobi tukijenga Dandora.
1996, Ole Lino, my wife, we were in Nairobi constructing Dandora Church.
Mjumbe anasema kaeni huko, tunajenga kanisa la Dandora.
The message of the Lord says, you stay there. We were constructing Dandora branch with brethren.
Na wandugu tulikuwa wahubiri watupu wanane.
We were 8 preachers.
Emmanuel Mzungu Charo
Emmanuel Charo here, Pastor Emmanuel Charo here,
na Pastor Nyakundi mwenda zake na Daniel Dani na Mashiniko.
Pastor Nyakundi the late, and Daniel, and Pastor Mashiniko too.
Hawajengewi bure hao wajane wao, hawajengewi bure wajane wao
They are not constructed for in vain,
kwa kutumikia Mungu.
through serving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada anapiga simu El Nino yote, anasema basi
My wife called and said, El Nino in the house.
huku nyumbani ni mzizimo mtupu.
At home it's so swampy.
Hata tumechimba visima twafanya kuchota maji, maana mchanga uko water logged,
We had dug the potholes and fetching the water because it was logged with water.
yaani maji yote yamekuja juu.
All the water has come to the surface.
Sasa anachimba visima angalau kukauke hapa juu, watoto waweze kutambaa angalau.
Now she's digging the potholes, at least to dry, the children could be able to crawl and move around.
Na watoto ni wadogo na mzizimo huo.
And the children were so young with the swampiness in the building.
Vyura vinalia ndani ya nyumba, kororo, kororo.
The toads were noisy in the house.
Huku tunagonga nyundo kwa furaha, tukijua tunatumikia Mungu wa baba missionary.
At a time we were hammering with joy, knowing you are serving God of the founder, father missionary.
Alisema utamtumikia Bwana Mungu wako, atabariki maji yako na chakula chako, ataondoa magonjwa kati yako.
He said, you serve the Lord thy God. He'll bless your water and your meat. He'll take away the diseases away from you.
Haleluya!
Hallelujah.
Miti ile ya vitanda ilioza kule chini.
The bed's legs were rotten on the surface.
Nilipokuja baada ya kazi hiyo, nikamwambia weka, chukua mikebe ya Kimbo, mikebe ya Kimbo iliyoisha Kimbo, vika hiyo miti miguu ya vitanda isioze.
When I came, after that work in Nairobi, I told her to take the tins, plastic tins, the tins, and put down, cover the legs of the bed not to rot.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutoka mzizimo leo na kanyaga tiles.
From the coldness, today I'm stepping on the tiles.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Na vyura vinalia ndani ya nyumba.
And the toads were noisy, the frogs, noisy and noisy in the house.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu wa Ibrahim, Isaka na Jacobo, Mungu wa baba yetu missionary.
God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of the founder, father missionary.
Je, wewe wamtumikia kwa kupenda?
Do you serve him with love?
Watoa chako kwa kupenda au wasikia kama wanyang'anywa?
Do you give your property with love? Or you feel you are robbed?
Kama wasikia wanyang'anywa, usilete.
If you feel you are robbed, don't bring it here.
Usilete chako wala usitoe huduma yoyote hapa na wasikia wadhulumika.
Don't bring anything here. Neither should you do any service here and you feel oppressed.
Enda ukafanye kazi zako, upokee mshahara, unapoteza wakati wako, maana Mungu hatafanya kazi.
Go do your works. You are wasting your time because God won't work with you.
Ni heri aliye shambani analima.
It's better one in the farms cultivating.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndugu dada, hapana, hapana.
A brother or sister, don't do that.
Je, wewe watumika kwa kupenda?
Are you serving with love?
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena pale Kutoka pale.
Read for us again the same. Exodus.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambieni wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba Na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa ya mbuzi.
And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel that they bring me an offering of every man that giveth it willingly with his heart, ye shall take my offering. And this is the offering which ye shall take of them, gold and silver and brass and blue and purple and scarlet and fine linen and goat's hair.
Kuna ndugu kule Tanzania amejitoa kujenga makanisa.
There's a brother in Tanzania who has given himself to construct churches.
Na Uganda nao kuna ndugu amejitoa kujenga makanisa ya Mungu.
Uganda too, a brother is constructing churches.
Kwa hiari yao, si kwa kulazimika.
Willingly, not through force.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anaonekana kwao.
And God is seen unto them so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Waambie wana wa Israeli kila mmoja alete sadaka yake kama moyo wake unavyompa kupenda,
Tell the Israelites, everybody to bring his offering as his heart gives him to love.
ndipo baraka zitakuja.
That's when blessings will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama wewe unakupenda, basi chunguza sana.
And if you don't love, so check around very well.
Uko mahali watu wanabarikiwa, uko mahali watu wanapona, maana wamepewa njia ni kutubu dhambi.
You are in a place people are blessed. You are in a place people are healed because they were given the way to repent sins.
Wewe wasema ni aibu, huna kupenda, basi chunguza sana.
You said shame. You don't love. So check around very well.
Hili la Mungu unaliona zito, maana onyo la baba hukupenda, ndio onyo la Mungu huna kupenda,
The word of God difficult to you because you never loved your father's warning. That's why God's warning, you can't love all the same.
unakutopenda kwa laana.
You don't love in a disliked way.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilipokuwa nimeondolewa kutopenda kwa laana, ndio nikasikia hata kile kidogo ambacho mwana amechukua, nikasikia kwa furaha nikitoe kwa Mungu.
When I was denied to love in a cursed way, I felt even the little that the child borrowed, I felt with joy to give unto God.
Mungu akafanya mlango.
God made a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia mzizimo ndani ya roho.
I felt the coldness in my soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ukiona wewe uko humu unafundishwa neno penda ndugu, lakini kinachojaa ndani mwako ni chuki.
When you are right here, you are taught the word love brethren. But what is full in you is hatred.
Huanzi hapa, angalia kule nyuma, ulichukia nani?
You are not starting from here. Behind you, whom did you hate?
Je, ni baba au mama?
Is it your father or your mother?
Au ni mtu kwako haistahili umchukie?
Or maybe someone you are not right for you to and think ill upon him or her.
Au muwazie babaya? Ni mjomba?
Is it your uncle?
Ni baba mdogo?
Is it your father's uncle?
Ni shangazi?
Is it your aunt?
Maana hiyo ndio miti ya katikati.
Because those are the ministries.
Hiyo ndio miti ya katikati.
Those are the ministries.
Baba, mama, mjomba, shangazi, baba mdogo, hii ndio miti ya katikati.
Your father, your mother, your uncle, your aunt, your father's brothers. These are the ministries.
Umechukia kote, hata baba, hata baba mdogo, hata shangazi, hata mjomba, utaona kokote uendako.
You've hated all, so your father too, your uncle here, your aunt also, your uncle here. Wherever you go,
Hata ni tajiri anakupenda, lakini utaona unanungunika pale mahali.
the boss loves you very well, but will be murmuring all the same.
Si wewe, si wewe, si wewe.
It's no longer you. It's no longer you. It's no more you.
Uko mahali pazuri kama hapa, mahali watu wanafundishwa wabarikiwe, waone amani, lakini wewe huna kupenda, waona unateswa, unakutopenda kwa laana.
You are in a good place like here, where people are taught and be blessed and get peace, but you don't love any. You feel you're afflicted. You have today tell the Lord to forgive you.
Leo mwambie Bwana nisamehe. Haleluya.
Hallelujah.
Baba na mama ndio shina,
The father and the mother are the roots.
ndio shina la mwana.
Those are your roots as a child.
Upate heri duniani uone siku nyingi duniani.
That you may be blessed on earth and live long.
Biblia inasema katika Waefeso 6:1-3, enyi watoto tiini wazazi wenu, heshimu baba na mama.
The Bible says in Ephesians 6:1-3, you children, obey your parents. Honor your father and your mother.
Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
This is the first commandment with a promise.
Duniani upate heri.
On earth you may be blessed.
Heri.
Blessedness.
Utaanza tu kuuza nyanya kidogo, tomato kidogo.
You will start selling very minor things in a structure maybe. Right?
Utaona imepanuka.
Then it's expanding and expanding.
Kesho unaona unajenga kibanda kikubwa.
Tomorrow you have a bigger grocery for you.
Kesho hata ni duka lenyewe.
Tomorrow a shop.
Kesho umefungua lingine Mombasa.
Tomorrow you start another branch in Mombasa.
Heri, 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 heri.
Blessedness, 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 blessedness.
Ukiwa uliinuka mwana unayefanikisha biashara ya baba.
If you grew as a child, prospering your father's business.
Alipokuwa akikwambia enda shambani, waenda kwa kupenda.
When he used to tell you go to the farm, you go willingly.
Maana biashara ya baba ilikuwa ni miwa au kulima mahindi, na ukaifanikisha kupalilia kwa furaha, hukuona ni kuteswa.
Because your father's business was sugarcane maybe, or maybe farming maize, and you prospered, weeding willingly. You never felt afflicted.
Aliposema enda rauka shambani, ulikuwa ukirauka kwa kupenda.
When he said go out to the farm, you used to go with love inside.
Hata kwa Mungu nako utaona unapewa kupenda la Mungu nako.
To go to, you will be given to love the word of God too.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nilikuwa na laana ya kutopenda mimi.
I had a curse, not loving.
Nilikuwa hapa nanungunika hizi.
I was here murmuring and murmuring around.
Ni mtu wa kunungunika.
I'm one of murmuring.
Kutaka nataka lakini siwezi.
I truly want, but I'm not able as a person.
Ni mtu wa kunungunika.
I'm one of murmuring.
Nafanya kazi kweli lakini nanungunika.
I do the work very well, but I'm murmuring at the same time. What is it?
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa hapa mimi kweli.
I was right here.
Nikawa na laana ya manunguniko.
I had a curse, murmuring.
Kazi nazifanya kweli kwa bidii, lakini naona kama sipendwi, sipendelewi,
I'm doing the works very well, but I feel I'm not loved. I'm not favored.
nanungunika.
Murmuring at the same time.
Nikawa naombewa asma, siponi kamili.
I was prayed for asthma is not healed perfectly because
Maana siko umoja na missionary.
I'm not together with missionary.
Haleluya.
Hallelujah. Right?
Na sitaki.
And I don't want this habit.
Nilikuja mimi kunungunika hapa.
Did I come to mama here?
Lakini baadaye siku moja nikaita mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kiamzungu.
But later on, one day I called the servant of God, the late Emmanuel Kamzungu.
Nikamwambia, wewe nakuona una upendo mwingi.
I told him, I see with a lot of love.
Unasema ukionywa umeonyeka tayari.
When you are warned, you receive the warning.
Mimi nikihubiriwa, mhubiri hata akifika kwa dhambi yangu, nasikia nimemkataa kule moyoni.
When I'm preached to, the preacher to touch on my sin, I deny him in my heart.
Hata nikimwona nasikia roho yangu inawaka.
When I see him, my heart is burning down.
Pepo anaambia ameambiwa na nani?
The devil tells me, who told him?
Na kama nilienda mashauri kwa mtu, kwa mhubiri, pepo anaambia huyo missionary aliambiwa na yule mhubiri.
And if I went for counseling to a preacher, the devil tells me missionary was told by that preacher that I went for counseling.
Naungama kweli dhambi, lakini najihadhari ripoti hiyo isifike kwa kiongozi.
I'm truly confessing my sin, but cautious. That report never to get to the leader.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tangu kwa baba na mama
Because from my parents,
sikuwa mtu hata kueleza manyonge babangu.
I never told my issues to my father.
Nimueleze kama nani?
I tell him as who to me.
Nilifika siku mimi hata ni mgonjwa nilikuwa simwambii.
There's a day that came to me. When I was sick, I could not tell him.
Naenda mwenyewe msituni kutafuta majani.
I go to the bush, seek for some herbals, because I had so many diseases.
Maana nilikuwa mgonjwa mimi magonjwa mengi. Baba akanichukua akanipeleka msituni.
My father took me and took me to the bush
Maana yeye ameleta majani ya kuosha kichwa.
because he brought all the leaves to wash my head.
Kule kwetu kuna miti mingine kichwa ikiuma ukichukua majani yake ukivuruga alafu uoge,
In our home, we have some trees. When you have headache, when you take the leaves, stir very well and wash yourself.
wanasema waganga utapona kichwa.
The physician says you'll recover.
Nilikuwa na ugonjwa mwingine kichwa kila mara kinauma.
I had a disease, headache continuously.
Baba mara ameenda kuleta hayo majani.
At time my father bring the leaves.
Mwisho akanipeleka mwenyewe huko msituni.
Later on, he took me myself to the bush.
Akaniambia, mwanangu, ukiumwa na kichwa hata kama mimi niko safarini mti ndio huu.
He tells my son, when you get to headache, when I've traveled, maybe you get to headache, there's a tree for you.
Chuna, vuruga kama vile ninavyovuruga, haya osha kichwa chako.
Pick some leaves, stir very well like I do, stir, now wash your head.
Maana baba amechoka.
Because my father was tired.
Maana nimejaa uchungu na yeye.
Because I was bitter to him.
Na ana mikorosho mingi, mikorosho.
And he had so many cashew nut trees. Right?
Natumika lakini sina hiari.
I was serving but not willingly.
Naona napoteza time.
I feel I'm wasting time.
Tuokote korosho, tena nafukuzwa karo niende nyumbani.
We pick the cashew nuts, then I'm chased out of school because of school fees.
Lakini siachi.
But I don't leave the work.
Hata baba na mama wakasema wewe una bidii.
My father and my mother said I'm so hardworking.
Na nilikuwa na mkubwa wangu nayemfuata wa kiume.
And I had my bigger brother. My bigger brother.
Yeye akisema nimechoka anaenda nyumbani.
When he says I'm tired, he leave and go home from the farm.
Baba na mama, mimi nimechoka kulima, naenda nyumbani, niende mtoni nikaoge, nikanawe huko.
Father and mother, I'm tired of farming. I'm going back home. Let me go to the river and swim and wash myself there.
Maana vijana ilikuwa wananawa mtoni, hawapewi maji na mama zao,
Because boys used to swim and wash themselves in the river. They were not given the water at home by their mothers.
na shamba ni la mbali.
And the farm was very far.
Yeye akichoka anasema mimi naenda nyumbani.
When he started, he says, I'm going home.
Mimi nikawa naishi na wazazi kwa hila.
I used to live with them pretendingly, murmuring but still winning the same thing, picking cashew nuts.
Nanungunika lakini nalima hivyo hivyo, naokota korosho hivyo hivyo. Huku ndani ya moyo nasema sasa shamba hili Jioni imefika saa 12 yaenda kuingia saa 11:30 hii, na shamba ni la mbali.
In my heart, saying, now this farm here, It's late evening right now. It's almost 6. It's now 5:30. And it's very far where we are.
Baba walikuwa wakulima na mama.
My parents were so big farmers.
Imefika saa 11:30 sasa ndio kumekuwa baridi, ndio wanainua shuka kabisa
At 5:30, now it's cold. Now they are falling their trousers, wading and wading more.
mpaka kagiza, ndio wanatoka pale.
Till darkness comes, that they live.
Nami siwaachi, nalima hivi hata nikasifiwa na wazazi, wewe una bidii, lakini hapa ndani nanungunika
And I won't leave them, I'm behind them. Till my parents praised me, you are so hardworking. But in me, I was murmuring.
hivi, hata tukakesha hapa ndio tutamaliza hii shamba.
However, we stay here the whole day. Will we finish this land today?
Majirani wote wanaenda nyumbani.
All the neighbors are going home.
Haya, mama yake Mwadzombo, mama yake Rim, mama yake Nino, haya sisi tunatangulia nyumbani, maana imefika saa 11:30.
Okay, Mwadzombo's mother, Mwadzombo's Rimba, we are going fast because it's already 5, they are going home.
Baba anasema yatangulieni,
My father says, you go. Still waiting and waiting.
na mimi siwaachi, niko na wao.
And I could not leave them. I was together with them.
Wanasema wewe una bidii kuliko yule brother yangu, yeye ameenda
They say, you are so hardworking more than your bigger brother. My brother has already gone home.
hila na sina kupenda.
Guileless. And I never had the love.
Yeye hakushikwa na TB, mimi nimeshikwa TB.
He was not attacked by tuberculosis, I was attacked.
Yeye hakushikwa na asthma, mimi nimeshikwa na asthma.
He was not attacked by asthma, I was attacked by asthma.
Maana yeye alikuwa anasema kweli, nimechoka.
Because he was saying openly, it's better to say the truth.
Ni heri mtu asemaye kweli, mimi hapa sipendi na mimi hapa siamini, kuliko huamini na unakaa kama uaminie.
I don't love him. And I don't believe him. More than you don't believe, but you behave like you believe.
Utapata kitu.
You'll never get anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo tunajitayarisha ili tuendapo kuombeana wakati wowote ule, kila mmoja apate haja ya moyo wake.
That way, we are preparing ourselves that whenever we go for prayers and other, everybody to get his heart desires.
Tunaondoa vile vizuizi, vile vizuizi, vile vizuizi, vile vizuizi, vile vizuizi, vile vizuizi, vile vizuizi.
We are removing the obstacles, the obstacles, the obstacles, the obstacles, the obstacles. We are removing the obstacles, the blockages.
Usiseme umerogwa, usiseme umerogwa.
Don't say you are bewitched.
Uchawi wa mtu ni dhambi zake.
Your sorcery is your sins.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi itendayo uovu, na utukufu na heshima kwa kila mmoja atendaye mema.
Tribulation and anguish upon every soul committing sin. And glory and honor to everyone working good.
Si kurogwa.
Not witchcraft.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Hivi viti hivi ni ndugu alileta Daniel mwenda zake wa mtumishi na Shushu mkewe.
These chairs here you see, a brother bought. Daniel the late and Shushu his wife.
Viko vingi hivi, vingine viko huko chini.
There are so many, some are behind there.
Hivi viti hivi ndio wao walitoa kwa hiari yao kabla hajaenda mbinguni.
All these chairs. They gave willingly
Daniel ndio walileta hivi viti.
before he passed on Daniel. He's the one who brought all these chairs here.
Usione hivi vitu ukasema hapa iko hela nyingi.
Don't see these chairs and say there's a lot of money here.
Ni ndugu alitolea Mungu hivi viti kwa hiari yake.
Our brother gave to God all these chairs willingly.
Na hivi viti mnavyokalia hivi, mama mwanzilishi ndiye alianza, mama mwanzilishi hivyo viti hivi ndiye alisema nataka hii kanisa si viti vya plastiki
And the chairs are seated on. The founder mother started making all the chairs you're seated on. She's the one who said, I don't want the plastic chairs anymore or the benches.
au benches, nataka viti.
I want classic chairs.
Sisi nasi leo tuendelezea ku manufacture.
Today we are continuing on with the manufacturing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna mhubiri hapa anaitwa Pastor Kiboko.
There's a preacher here called Pastor Kiboko.
Yeye ndiye fundi wa hivi viti.
He is the artisan belonging to all this.
Pastor Kiboko huyu.
Pastor Kiboko right here.
Utafanana huu mji hayuko huu. Utafanana hii mji hayuko.
It will sound like he's not around here.
Yeye akisha kazi yake hata mtamtafuta kumbe yuko pale workshop.
When he takes the work, you'll seek for him, yet he's hidden in the workshop.
Mafundi wakishachoma frame.
After the welders have made the frame, their brethren here, welders,
Kuna wandugu nao ni welders hapa. Tukiwaletea vyuma wanachoma, alafu wanaachia Pastor Kiboko.
we bring the metals and they weld very well. Now they give to Pastor Kiboko.
Ndiye anaunda hizi caution, ndio kazi yake yeye hapa.
He's the one making the cushions. That is his work right here.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much, Father.
Utadhani kabisa kana kwamba hayuko na yuko hapa.
It will sound like he's not here, yet he's just around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona wewe ufanya kazi ya Mungu kwa manunguniko?
Why should you do God's work with murmuring?
From home.
Kutoka nyumbani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Charity begins at home.
Hadhi huanzia nyumbani.
Bas. Ni laana hii, ni laana.
These are cars.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umeolewa na mume mzuri mwenyewe, anakupenda, anakuvika, lakini mara umechafuka.
You are married by a good husband. He loves you and dressing you, but at times you're violent.
Mara unaweza kufunganya uende kwenu.
At times you think of packing and going back to your home in the village.
Una utu.
You have a state with you.
Ulikuwa ukitafukia mama na baba, ndio huna heri mpaka leo kokote uenda.
You are violent to your parents. That's why you are not blessed even today.
Tusomee hiyo Waefeso 6:1-3.
Read for us Ephesians 6, 1 to 3.
Je, wewe wafanya kazi za Mungu kwa kupenda? Tusomee Waefeso 6:1-3.
Are you doing God's work with love? Ephesians 6, 1 to 3.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth.
Kokote uendako uone heri ukiongozwa waongozeka.
Wherever you'll be going, be blessed, led and received.
Uone heri ukionywa waonyeka.
Be blessed when you're given the warnings, and be blessed loving people.
Uone heri unapenda watu. Nategemea, je, ulipenda kutoka huko kwenu?
It depends on how you loved, whether you loved or hated your parents, your father and your mother.
Baba na mama. Hapo ndio kwenye amri ya kwanza.
That is where the first command is.
Kama hapo hukupenda, hukutumika kwa kupenda, basi kokote uendako.
If you never loved, you never served with love, so wherever you are going.
Leo ni biashara yako, unatoka jasho kweli, lakini utaona Mungu afanikishe.
Today your business, you are sweating and vigorous, but you'll see God doesn't prosper because you never prospered your father's business.
Maana hukufanikisha biashara ya baba. Weza kuwa na bidii kubwa sana ya kuwa ni upate mapato makubwa sana, lakini kwa sababu hukufanikisha ya baba, uliifanya si kwa kupenda.
You can be so hardworking to get high capital, but because you never prospered your father's business, you did with reluctance because this is yours, you stay the whole day.
Kwa vile hii ni yako, ndio bidii yote wafanya, hata wakesha macho, Mungu hataonekana.
God won't be seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka urudi utengeze hili.
It's until you come back and amend this matter here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema tii.
The Bible says obey.
Wengine walikuwa watiifu lakini heshima hamna.
Some are obedient but no honor.
Kutii maana yake,
Obeying meaning,
mwanangu umepanda juu ya mti, Teremuka utaanguka uvunjike mikono, teremuka, teremuka mwanangu, juu ya mti utavunjika mkono, weza kuanguka, teremka.
my son, you up the tree. No, come down, you'll fall down and break, you know. Come down, my son. On top of the tree, you'll break your arm. You can fall down, come down. Okay, sorry, then he comes down.
Unateremka.
Fine.
Asante.
Thank you.
Usipande mtini tena mwanangu.
Don't go back to the top of the tree, right?
Umetii, umetii,
You've obeyed that way.
umeokoka
You've been saved from there.
na kuanguka na kuvunjika.
From falling down and breaking your arm.
Sasa kinasema heshima itakupa heri siku zote.
Now, honor will give you the blessedness all the days.
Heshima sasa, heshima inatunza.
Honor, it keeps what your mother said.
Mama alisema yuko hayuko, hata ukaona wenzako wanapanda mtini, mbona wewe hupandi?
Whether she's there, whether she's not there. However you see your fellow going up the tree, why don't you go up?
Yohana, mbona hupandi juu ya mwembe?
John, why don't you go up the tree?
Mama alisema nisipande.
My mother said I should not go up the tree.
Yuko, si wewe Yohana, hapana, si wewe.
Whether she's there,
Natoa mfano.
I'm giving an example, right?
Heshima inatunza.
Honor will observe.
Heshima inatunza agizo.
Honor will observe the command.
Baba anakuona, hayuko, baba alisema,
Whether your father is seeing you or not there, the father said,
utapata heri ya kuokoka.
you'll be blessed and be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wengi kitu mlikosa ni heshima.
And many what you lack is honor.
Watoto wengi wana utiifu lakini heshima hamna.
So many children are obedient, but no honor in them.
Kwa vile mama anamuona,
Because your mother is seeing you,
mwanangu usiku usiku sitaki.
my son at night, I don't want you to be walking around.
Hai.
Okay.
Lakini mama asipomuona anaruka na dirishani, anaenda kesha disco.
But if the mother doesn't see him, he'll sneak out and go stay overnight to the disco.
Saa 9 amerudi amelala.
At 3 early, he's already back and sleep.
Maana amekosa heshima, kutunza agizo.
Because he's lacking the honor, keeping observing the command.
Kesho mimba ya mapema.
Tomorrow, the pregnancy is here.
Kesho magonjwa yasiyopona hayangekupata, maana hukutunza maagizo na sheria ya mzazi.
Tomorrow, diseases that can't be healed, they will not have come upon you because you never observed the commands and the laws of your parent.
Uovu huo ndio unaleta mashaka.
The wickedness will bring all these illnesses here.
Ndio ukisoma Mithali anasema mwanangu, haleluya.
When you read Proverbs, it says, my child, hallelujah.
Tusomee Mithali 6.
Read for us Proverbs 6.
Tunaenda kumaliza.
We are almost winding up.
Ulikuwa na kufuata la mzazi si kwa kupenda.
You never loved your fathers or your parents' command.
Heshima inatunza.
Honor observes.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Heshima inatunza. Soma Mithali 6:20.
Proverbs 6:20 downwards.
Teremke hapo chini.
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe.
Endelea.
Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.
Endelea tu, usichoke.
Yakulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukupokonya na ubembelezi wa mgeni.
Basi.
My son, my son, keep thy father's commandment and forsake not the law of thy mother. Bind them continually upon thine heart and tie them about thy neck. When thou goest, it shall lead thee. When thou sleepest, it shall keep thee. And when thou awakest, it shall talk with thee. For the commandment is a lamp, and the law is light, and reproofs of instruction are the way of life, to keep thee from the evil woman, from the flattery of the tongue of a strange woman.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona msichana au mvulana anaangushwa angushwa humu vichochoroni, humu kwa magesti, hakutunza agizo la mama.
When you see a girl or a boy laid in the bushes or in the streets, in the guest house, he never kept the command of the mother.
Hakuna mama anayemfundisha mwanao usiende aende kwa magesti.
There's no mother who will teach the daughter to go to the guest house.
Huyu mwana alikataa agizo, hakupenda maagizo ya mzazi.
Normally the child rejected this command, never loved the commandments.
Mwanangu usichelewe, mbona wachelewa shuleni, unakuja saa 1?
My child, don't be late. Why are you late from school? You come late at 7.
Ha?
No.
Tumepewa homework.
We've been given the homework.
Na kumbe amechelewa hapa barabarani.
Yet he was late just on the road.
Alikataa maonyo.
He denied the warnings.
Mama, wewe unaniambia hivyo?
Mama, you're telling me this.
Mimi ni mtu mzima, huwezi kunisimamia tena.
I'm an adult, you can't monitor me anymore.
Najua nifanyalo.
I know what I'm doing here.
Oh, wajua ufanyalo.
All right, so you know what you're doing.
Basi shetani anakuweza.
Fine. The devil will disable you.
Kokote uendako hutapokea agizo.
Wherever you're going, you'll never receive a commandment.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kijana, kokote uendako mwanamke muovu atakuweza.
Beat a boy, wherever you're going, an evil woman will disable you.
Kikaliwa mguu hivi tayari unafuata tayari.
Seated naked before you will follow her.
Mwisho wa yote magonjwa yamekuja.
At the end of the day, disease is coming upon you.
Ndio Yesu alikuja kukuokoa.
That's why Jesus came to save you.
Ukikubali leo.
If you accept today.
Ukijaliwa leo kupenda na useme ni kweli, mimi hata leo nina mashaka, nina matatizo, sikurogwa, ni sikupenda haki tangu kwanza, sikupenda kweli tangu kwa baba na mama.
If you're unable to love today and say it's true, even today, I have problems, I have complications, not witchcraft. I never loved the right from the beginning. I never loved the truth from my parents.
Haleluya!
Hallelujah.
Ulichukia nani?
You hated who?
Hata leo uko humu kanisani, lakini una ndugu humpendi, mkeo hata unamwaza afe uoe mwingine,
Today you are here in church, but there's a brother you don't love. Your wife, you think of her dying, you marry another woman.
mume wamwaza azikwe uolewe uende kwingine.
You think of the husband to die, then you go to another husband,
Usijue hivyo umekuwa adui wa Mungu.
not knowing that you're an enemy to God.
Utakosaje maradhi na magonjwa?
How will you miss illnesses and diseases upon you?
Haleluya! Ni kwa sababu tangu kwanza hukuipenda kweli.
Hallelujah. It is because from the beginning, you never loved the truth.
Mwambie Bwana jioni ya leo, Baba, niponye kutopenda kwa laana.
Tell the Lord this afternoon, Father, heal me from not loving.
Hata leo niko mahali watu wanabarikiwa, watu wanaokolewa, watu wanafunguliwa, lakini ile kweli ile iokoayo wengine mimi siipendi, nanung'unika, naona aibu kutubu dhambi zangu.
Today I'm in a place people are blessed, people are saved, people are delivered. But the truth that saves other people, for me, I don't love it. I'm murmuring. I feel ashamed repenting my sins.
Hapa hapa nimejaa chuki.
Right here, I'm full of hatred.
Mwambie Bwana, niponye kutopenda kwa laana, niondolee kule kutopenda kwa laana kule, unijalie Kusikiza kwa kupenda, kutoa kwa Mungu kwa kupenda, kutumika kwa kupenda, kutii mume kwa kupenda, kupenda mke kwa kupenda.
Tell the Lord, heal me from that nature. Take away in me not loving in a cursed way. Enable me Listening with love, offering with love, serving with love, being submissive with love, loving my wife willingly.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kazini kwangu nilikoajiriwa, nitii kwa kupenda,
Be it at work, I obey with love or willingly.
uniponye kule kutopenda kwa laana.
Heal me. Not loving in a cursed way.
Una mume anakulea kabisa, lakini mara umechafuka.
There's a husband keeping you very well, but at times you're violent.
Tangu kwenu ni laana hii.
From back in your village. This is a curse here.
Ndivyo ulivyokuwa ukuchafukia baba na mama.
That's how you are violent to your parents.
Maana kinasema upate heri ukae siku nyingi kokote uendako, baba na mama.
Because the Bible says, you may be blessed and live long wherever you will be going. The father and the mother.
Charity begins at home.
Hadhi huanzia nyumbani.
Ndio missionary akaniambia, wewe hunipingi mimi, hunipingi mimi, rudi kwa babako.
That's why missionary told me, you're not opposing me. You're not opposing me. Go back to your father.
Mungu akanijalia kusikitika na kukubali.
God enabled me to be sad from there and accepted.
Leo ni mzima.
Today I'm well.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na ndiyo kazi iliyomleta Yesu chini ya jua, kuokoa watu na dhambi zao.
Hallelujah. And that is the work that brought Jesus under the sun, saving people from their sins.
Kama utakubali umwambie Bwana nisamehe, hata nikae mahali watu wanabarikiwa, wanatoa kibarikiwa, mimi kutoa huko naona ni upuzi.
If you will accept and tell the Lord, forgive me, I stay in a place, people are blessed, they give and blessed. I feel it's stupidity giving my own.
Kuna wajane wameachwa kama hao,
There are widows left like this one's here.
na wengine wako kule kwa mtumishi mwenda zake, wameachwa magari waendelee sokoni, mafuta utatoa wapi?
And other many are down there. They've been no fuel for their vehicles to go to the market.
Tumewaachiwa tuwalee.
We've been left for. We keep them good.
Haleluya, tuwalee, tuwalee.
Hallelujah. We keep them good. We keep them good.
Ndio mwingine alijenga huko, akajenga Taita juzi, akajenga hapa kwa mzee mzungu mwenda zake.
That's why one constructed this side and constructing Taita. The other time, he's constructing in Pastor Mzungu's place, the late.
Mimi sina programu yake.
I don't have his program totally.
Ndio Jumapili ya juzi nikawaambia msinifuate wajane.
That's why the other Sunday I told you, don't follow me.
Akasema hata mimi nami.
And say, let me go to, I don't know his program.
Mimi sijui mwito wake utaishia wapi. Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe mjane na umemtegemea Mungu, hununguniki mtu, una amani na watu wote, unapenda watu wote, hata kama walala wapi, lakini una amani kwa Mungu wa mwanzilishi, hununguniki.
If you're a widow and you depend on God, you don't murmur against anybody, you have peace with all people, you love all people, wherever you're sleeping, but you have peace in God of the founder, you don't murmur. Now then, you are patient that way, God will meet you one day.
Haya, kupenda kwako huko Mungu atakuona. Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Hivyo tunajitayarisha hivyo.
We are preparing ourselves that way. We are preparing ourselves.
Tunajitayarisha hivyo. Tunajitayarisha hivyo.
We are preparing ourselves.
Yohana huyo sasa.
John is coming that way.
Ili Yesu akija akitembea
When Jesus comes after, let him do the work.
afanye kazi. Amen.
Amen.
Usilaumu mtu.
Don't blame anybody.
Kinachomtesa mtu ni dhambi zake, ni laana zake, ni uovu wake.
What is afflicting you is your own sin, your own curses, your own wickedness.
Usiseme umerogwa.
Don't say you're bewitched.
Uchawi wa mtu ni dhambi zake.
Your sorcerer is your own sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasikia
Sauti ya Yesu.
njoo nitakwenda bila
Oh, nasikia
sauti ya Yesu. Mwanangu njoo, nitakwenda bila naona
Oh, nasikia sauti ya
sauti ya Yesu. Nitakwenda bila kuchelewa.
Oh, nimulikiwe.
Oh, nimulikiwe.
Oh, nimulikiwe.
Oh, nimulikiwe.
Sote.
Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru mchana wa leo Bwana, uliyevuta watu wako na kuwaleta kutoka kila kona ya East Africa. Asante Baba, uliwavuta hata wale walio nje katika diaspora duniani kote wanaokusikiliza Baba. Yesu Kristo ulikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao. Dhiki na shida zinaletwa na dhambi, na ndio maana uliacha enzi kuja chini ya jua kuokoa wanadamu na dhambi zao. Angalia ndugu aliye hapa, aliye nje amekubali, hata yuko ndani ya wokovu, ile kweli ya kumfungua anachukizwa nayo, anatumika si kwa kupenda, anafuata maagizo yako si kwa kupenda, maana anakutopenda kwa laana. Bwana, samehe kila anayekujia jioni ya leo, ukamponye Bwana kule kutopenda kuliko ndani mwake, kutoonyeka kuliko ndani mwake, kutofundisha kuliko ndani mwake, hali alionayo na mkewe, hata anapendwa lakini anaishi vita, lengo aache aende tabuni. Ana mke mzuri lakini anapewa macho ya nje, maana ndivyo alivyoanza tangu kwao mjini. Samehe kila mmoja anayekujia, samehe kila mmoja anayekujia. Bwana Yesu, ukamsamehe Bwana kutopenda kwa laana, ukamjalie Baba kukufuata wewe kwa kupenda, kutumika kwa kupenda, kutii agizo kwa kupenda, maana unafanya kazi na wapendao Bwana, unafanya kazi na wapendao Mungu wetu. Sante kutenda kutimiza, sante Bwana kutenda kutimiza. Ulisema mtu akiwa hampendi Bwana nawe amelaniwa. Ulisema Bwana mtu akiwa hampendi Bwana Mungu huwa amelaniwa. Samehe kila mmoja akujiaye, akujiaye, akujiaye kila mahali ya kupenda ni kutumikia wazazi. Samehe Bwana kila mmoja, samehe kila mmoja, ili umuponye hukumu hiyo, ukamjalie kupenda, kupenda neno lako, kufuata kwa kupenda, kupenda kumbuke ndani ya kila mmoja. Sante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, kila mmoja kwa kinywa chako, uliye hapa, uliye nje, simama uombe pamoja nasi.
Beloved, everybody with his mouth, for you here and outside there, stand and pray together with us.
Mwambie Bwana Yesu, ulikuja kwa wenye dhambi.
Tell the Lord you care for the sinners.
Hapa ni mimi wa kwanza, hata niko ndani ya wokovu, lakini naifuata amri yako si kwa kupenda, natumika si kwa kupenda, naungama dhambi si kwa kupenda.
I am the first one here. I'm in salvation, but I follow you not with love. I'm serving not with love. I'm confessing not with love.
Nimejaa chuki katikati ya ndugu, nachukia wandugu wakati wao wananipenda.
I'm full of hatred in brethren. I hate brethren who love me.
Nisamehe, uniumbie kupenda, uniondolee kule kutopenda kwa laana, uniondolee kule kuchukizwa kwa laana, uniondolee kule kuchukizwa kwa laana, unijalie kupenda.
Forgive me and create me love. Take away the cursing. Take away the offenses. Take away the confession. Enable me to love.
Asante Baba, tunakushukuru. Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Tukuzwe Baba, tukuzwe Baba, tukuzwe mfalme wa mbingu na nchi. Samehe Bwana watu wako, samehe Bwana watu wako, samehe Bwana watu wako, ponya Bwana watu wako. Asante Baba, asante Baba, nakushukuru. Asante Baba, nakushukuru. Samehe Bwana watu wako, samehe Bwana watu wako, samehe Bwana watu wako kuchukizwa kwa laana Bwana, kuchukizwa kwa laana Bwana Yesu. Samehe Bwana watu wako kuchukizwa kwa laana Bwana Yesu. Uwajalie kupenda, maana wewe unafanya kazi na wapendao, unafanya kazi na wapendao, unafanya kazi na wapendao, unafanya kazi na wapendao Baba, unafanya kazi na wapendao Baba, unafanya kazi na wapendao Bwana Yesu. Asante Baba nakushukuru. Asante Baba nakushukuru. Asante Baba nakushukuru. Asante Baba nakutukuza.
Baba nakushukuru. Asante Baba nakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi. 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 Unafanya kazi na wapendao Bwana. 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 Unafanya kazi na wapendao Bwana Yesu. Asante Bwana. Asante Baba nakushukuru. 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 Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Unafanya kazi na wapendao Bwana. Unafanya kazi na wapendao Bwana Yesu. Unafanya kazi na wapendao Bwana Yesu. Ponya watu wako kuchukizwa. Ponya watu wako kuchukizwa. Unafanya kazi na wapendao. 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 Asante Bwana nakushukuru. Asante Baba kuponya watu wako. Asante Baba kuponya watu wako. Asante Baba kupenda watu wako. Asante Bwana kupenda watu wako. Nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Nakushukuru Baba wa mbingu. Asante Bwana. Asante Baba nakushukuru. Asante Baba nakushukuru. Asante Bwana Yesu nakushukuru Mfalme wa mbingu. Asante Bwana Yesu nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba. Samehe watu wako Baba. Samehe watu wako Baba. Samehe watu wako. Asante kusamehe watu wako kuchukizwa kwa laana na kweli ya kuwaokoa Baba. Nakushukuru Baba wa mbinguni. Asante Bwana Yesu. Kusamehe watu wako kuchukizwa kwa laana. Wasiwe humu kwa hasara, wawe humu kwa faida. Asante Bwana Yesu. Nakushukuru. Haleluya!
Hallelujah.
Hawa wahubiri ni baba zenu hawa.
The preachers are your parents.
Lakini waweza ona wandugu wananung'unika mhubiri.
But at times you can murmur against a preacher, your spiritual father, you're murmuring against him, and get to hatred with him and boycott him.
Baba wa rohoni wamenung'unika, hata umchukie, hata umuzire. Tangu baba yako kule.
No, it is back from your father's place.
Naweza kuona ndugu anakufundisha chuki, anakufundisha kuchukia ndugu, na wewe unamwitikia he, ndugu yule ni mbaya, he.
You can see a brother, he's teaching you hatred and teaching you how to hate someone. You also respond to him, yes. That brother is bad, yes.
Ni laana iko ndani mwako tangu kule.
There's a curse in you people. From back in your home.
Anakutenganisha na Mungu huyu mtu.
He's separating you with God. This brother here.
Na chuo kinasema tutoka mautini tunaingia uzimani, tutapenda ndugu.
And the Bible says we come from death and get to life because we love brethren.
Amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
One hating his brother is a murderer.
Hata mtu huyu anakufundisha chuki, lakini kupambanua huna, unamuitikia he.
One teaching you hatred, but you can't clarify and say, no.
Umefungwa macho na shetani.
You've been bound your eyes by the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawa wahubiri ni baba wa rohoni hao.
Preachers, these are spiritual fathers and mothers.
Kesho shida ikuja, waenda kwake tena, niombe.
When problems come unto you, you go to them.
Ndio mtaona magonjwa inabaki pale pale, imani imeisha, wasiwasi.
That's why diseases will ever be there. Faith has gone away. Worries.
Maana uliingia chuki na mahali ambapo si haki.
Because you go to hatred to a point it's not right for you to hate.
Nyumba ya missionary na wahubiri hawa waombao.
The house of missionary. And these preachers who pray here, I believe this is an era of forgiveness.
Ninaamini hii ni enzi ya msamaha, Mungu aturudie. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo,
So,
haleluya,
hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and evermore.
Chakula tunacho, wapishi msichoke.
We have the food, the cooks, don't be tired.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wale washibe.
People to eat enough.
Tufunge macho
We close our eyes.
na dada mmoja atufungie ibada kwa
And one sister to close the prayer.
Ni neema yako Bwana sisi kuwa hapa, mwana wa Mungu. Tunatukuza jina lako Mungu wa mwanzilishi, kwa sababu hakuna Mungu kama wewe Bwana. Umemtumia Bwana mtumishi wako tangu ibada hii ianze Bwana, tunakuinua maana hakuna Mungu kama wewe Bwana. Asante kwa huruma zako, umeanza na sisi Bwana tangu mwanzo, tunakuinua. Asante Bwana, angalia tumefika tamati Baba, tuongoze kwa amani Bwana, kama mtumishi wako alivyonena. Mungu, ukatuvumue kwa amani Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tuendelee Bwana tukitafakari neno lako, kutenda kwa hiari Bwana, kupendana Bwana, kukutumikia kwa hiari Bwana. Asante kwa kutuondolea Bwana roho ya umaskini, roho ya kulazimika. Asante, umetuponya Bwana roho ya umaskini Bwana, na hivyo umeweka roho ya hiari kupenda, ili tukazidi Bwana kukuona katika maisha yetu Bwana. Asante, unaweza, hakuna kama wewe. Uinuliwe Bwana, tuvumwe kwa amani Bwana. Mtumishi wako Bwana, endelea kumfinika na utukufu wako, umwokoe na kila neno baya Bwana. Nyumba ya mwanzilishi, endelea kuwatuliza mioyo yao kwa ajili Bwana ya utukufu wa jina lako Bwana. Umati huu wote ufinike Bwana kwa kupenda, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante, unaweza, hakuna Mungu kama wewe, na ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Amen Bwana. Hallelujah. Asante Yesu.
Tunamtolea Mungu sadaka ya shukurani leo.
We give unto God thanksgiving alms.
Karibu mama.
Welcome, Mama.
Saa 11:30.
5:30.
Haleluya.
Right here.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Yawe twakuinua, hey Yawe, hey Yawe twakuinua. Hey Baba, hey Yesu twakuinua, hey Yawe, hey Yawe twakuinua. Hey Yesu, hey Baba twakuinua, hey Yawe, hey Yawe twakuinua. Hey Yawe, hey Yawe, hey Baba, hey Yawe, hey Yesu, hey Yawe, usifiwe, hey Baba, utukuzwe, hey Yesu, twakupenda, hey Baba, uinuliwe, hey Yesu, hey Yawe, hey Yawe, hey Yawe, hey. Vigelegele kwa Bwana Yesu.